Pesa hazijakuja kwa sababu tulisema no kwa finance bill na rais akairegesha, na bado inafanyiwa marekebisho saa hizi, haijaregeshwa bunge tena. La muhimu ni kuwa shule zinafunguliwa. University students wana report kuanzia Monday. Watoto wale wa shule nyingine zote wana report back kuanzia Monday. Ofisi zote, si ya NGCDF, si ya Mama Mbeyu, si ya MCA, si ya Mheshimiwa Owen, hakuna pesa za kupeana za fee. Tutafanyaje saa hizi? Wazazi wenzangu, tujibidishe hawa watoto waweze kuripoti. Tungoje zile pesa za basari zije tufanye top up. Kuna mambo mengi ya serikali, mambo ya elimu yamebadilika, hasa yale ya university. Band 1, band 2, band 3, band 4, band 5. Wanalipa pesa nyingi. Juzi napigiwa simu na mzazi, mtoto wake ameitwa university. Pwani tu hapa. Enda kusomea walimu. Walimu wako hapa. Anahitajika kulipa 116,000 Kenya shillings. Kwenda kusoma walimu semester 1 116,000 za Kenya. Mzazi hawezi lipa hizo peke yake. Lazima atafute pesa kwa ofisi ya Mama Mbeyu, atafute kwa MCA, atafute kwa mbunge. Haya, imekuja sasa ofisi ya elimu imeandika kwa spika wa bunge la kitaifa, pesa zile za basari za Kenya Jua ziwekwe pamoja, zitumwe katika hizo institutions, watoto waende wasome. Nilikuwa nazungumza aliyekuwa MCA hapa wa Sokoni, Mheshimiwa Pero. Ni vipi? Naomba kuna pesa nyingi zinatumika visivyo. Pesa nyingi sana zingesaidia hao watoto wanaenda kusoma saizi, hasa wale wa university. Utapata county government inatumia pesa kulipa basari. Mimi nilikuwa MCA 2013. Mimi ndo nilianzisha ile fund ya basari nikiwa chairperson wa basari. Lakini tumeona sasa pesa nyingi zinatumika visivyo. Kuna wazazi wengine wanapata pesa nyingi zaidi, wengine wanakosa kabisa. Mimi nitaunga mkono kama hizi pesa zitakuwa consolidated, zilivyo katika institutions, watoto waende wasome, walipiwe fee kule. Si jukumu la county government kulipa basari kulingana na constitution yetu, kulingana na katiba. Devolved function ya education kwa county government ni ya ECD peke yake. Lakini tulipoanza sisi, maanake MCAs mpaka wafanye kitu cha kuonekana, tukaanzisha basari ya 350 million per financial year. Sasa hizi nasikia nataka kupandisha ifike 1 billion. Pesa za watu watozwa ushuru wa Kilifi. Hatuna jukumu kama county government kulipa basari. Kulipa basari ni jukumu la mbunge. Na tukiwa Kilifi North ni jukumu la mbunge Owen Baya, manager yuko pale. Wanatumia over 48 million, over 45 million kulipa basari. Mimi niko na karibu milioni 10 ya kulipa basari. County government wanataka kupandisha ifike 1 billion kulipa basari. Na wengine wanakosa, wengine wanapata mara tatu, mara mbili. Hakuna kiegezo. So kama itakuja kuwa pesa zote ziwekwe pamoja, maana 1 billion inaweza kufanya mambo mazuri sana ndani ya Kilifi kuliko kulipa fee, maana si jukumu la kikatiba la county government. Hii 1 billion iwekwe pale hospitali, wamama wapate huduma, wananchi wa Kilifi wapate huduma, zile huduma za Kilifi County Hospital ziboreshwe. Mwasemaje nyinyi wa Kilifi? Hii 1 bilioni si yatosha kuleta madawa pale hospitali, kuleta vifaa pale hospitali, kuliko kuwekwa kwa elimu ambayo si jukumu la county government. Ili tuone vipi kama public participation itafanywa, then county government wadili na mambo ya ECD, waangalie mambo ya health, waangalie ya agriculture, the devolved function kulingana na katiba za county government. Na haya ya basari na mambo ya elimu iachiwe ofisi ya mbunge na kule juu, tuone ile tofauti itakuwa, kwa sababu tuna pesa nyingi sana zinatembea na hazileti faida. Mimi niko na mradi wa full scholarship ndani ya Kilifi, nilifanya tamu yangu ya kwanza nilipotangazwa ushindi kupitia kwa ofisi ya wakili Bwire pale. 117 students nilichukua kwa miaka 4 niliwafundisha mimi. Full scholarship, tikiti, fees, kwenda na kurudi mpaka miaka 4. Na wale vijana saa hizi 95% wamejoin universities. Watoto werevu kutoka jamii za mapato ya chini, na walipata marks nzuri, 350 marks and above.
Sasa nimechukua tena kipindi changu cha pili watoto 216 na 56 ni namba kubwa sana ku maintain. Kwa zinajua hata MCA angekuwa hapa angetuambia ule mradi ulianzishwa wa full scholarship wa county uko karibu ku collapse, kwa sababu walichukua watoto wengi, fedha haziko, na sasa ku maintain inakuwa shida. Wengi wameregeshwa sasa hizi, cheki zime bounce.